Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla ya kusema lolote, nimuombe kwanza Sheikh Mazinge aje hapa atoe salamu dakika 2, alafu Sheikh Jalala atoe salamu dakika 2, alafu Sharifu Majini atoe salamu dakika 2. Siku kama ya leo pengine haitajirudia tena, ni siku maalum. Mazinge, njoo useme kidogo. Wewe ni katika wahadhiri na ni viongozi wa wahadhiri nchini, utoe salamu katika siku ya Babu Deo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nashukuru kupata nafasi, lakini kuombeni inshallah, kwa sababu wakati Babu Deo anazungumza hapa, mimi machozi alikuwa nataka kumtoka, kwa sababu shughuli aliyofanya Babu Deo ni kubwa. Watu wengi wameweza kuingia katika dini kwa sababu ya Babu Deo. Babu Deo hawezi akakosa kamera ya milioni 10 au 15 kutokana na Waislamu walivyokuwa na uwezo wao. Kwa hiyo nikuombeni wote mnanisikiliza inshallah kwa nafasi hii, na kuombeni tumsaidie Babu Deo inshallah afanye kazi yake, na inshallah Mwenyezi Mungu atakulipeni siku ya Kiyama. Na mwisho nimshukuru Sheikh Al-Hadi, shehe wangu huyu. Wallahi nimetoka naye mbali. Tulikuwa na wahadhiri wengi wakati ule wa mwanzo wametangulia. Katika wahadhiri wengi niliobaki ni mimi tu, labda na ndugu yangu Majini hapo inshallah. Na sisi mnatuona katika mitandao hii, hebu wasaidieni hawa watu. Wallahi wasaidieni hawa watu, malipo yenu mtayapata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ahsantum. Sheikh Ahmed Jalala, wewe ni dai mkubwa, uje useme neno siku ya Babu Deo Miladu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taban neno kubwa la kusema kwa kijana wetu Babu Deo ni kumwambia kwamba jambo la habari msingi wake upo kutoka kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wanahabari walikuwepo, akiwepo Hassan bin Thabit. Lakini muhimu kubwa na nguzo muhimu ya habari ni as-sidqu wal amana. Haya ndiyo maneno yangu Babu Deo: as-sidqu, ukweli na uaminifu. Na mwisho nampongeza Sheikh Al-Hadi, na alivyosema Sheikh wangu Al-Khatami kwamba Al-Hadi ni mujahid, kuniita hapa peke yake hiyo ni jihadi. Shukran Sheikh, wala afwa minkum.
Asante sana. Baada ya Sharifu Majini tutahitimisha. Mheshimiwa mbunge, hatuwezi kukuacha, lazima useme kitu, alafu Sheikh Ismaili amalize. Dakika mbili mbili tu. Leo ni siku muhimu sana. Karibu.
Fadilatu Sheikh Alhadi Musa Salum, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, mimi Babu Deo alinipigia simu na ilikuwa niwe safari ya Komoro, lakini nikahairisha kwa sababu ya tukio kubwa hili. Mimi kwa sababu kijana huyu ni mpambanaji na ni kijana mwenzetu na amefanya kazi kubwa na leo wako live hapa, mimi Babu Deo nitakuchangia 100,000 inshallah. Kwa hilo tu.
Asante sana. Zisiwe pesa za majini tu alafu zikayayuka, tunataka zile za ukweli ukweli. Brother, karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu wenzangu, kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema, lakini kwa kuweza kutukutanisha hapa katika jambo kubwa la ndugu yetu Babu Deo. Kwake yeye na sisi ni jambo la kihistoria kwetu. Kwa hivyo kwanza nichukue fursa hii kumpongeza kwa dhati kabisa kwa kazi nzuri ambayo unaifanya, na kwa umri wako Bado kijana mdogo, lakini umeamua kuacha mambo mengine yote, lakini ukawa unafanya kazi kubwa ya kumtangaza Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad. Nakupongeza sana. Lakini jambo la pili, nimekusikiliza na umesema huwezi kuongea, lakini maongezi yako tumekusikia, na kubwa katika pointi ambayo ulikuwa unakwenda katika changamoto. Sasa mimi kule kwangu wakati nilikuwa mbunge, kila jambo nilikuwa namtanguliza sana Mungu. Siku moja nilialikwa kwenye msikiti mmoja kijijini kule, basi wakaniomba kusema, Mheshimiwa mbunge, tunaomba utusaidie tujengee msikiti, lakini si msikiti peke yake, tuna shida ya kisima vile vile cha maji. Jambo kubwa niliwaambia sina majibu ya kusema, lakini kubwa jambo analitaka Mwenyezi Mungu litakuwa. Mimi sio msomi, lakini wasomi wanasema jambo ambalo analitaka Mwenyezi Mungu, kiumbe wa kwanza na wa mwisho waungane, wakatae, lakini jambo hilo litakuwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu amelitaka. Sasa mimi naamini Mwenyezi Mungu amekupa nguvu, na kwa uwezo wa Mungu sisi tumesikia mambo yatakwenda vizuri. Sisi wengine kuahidi inatupa taabu, lakini katika ule msikiti baada ya kusema maneno yale, huwezi kuamini, haikuchukua muda. Katika jimbo lile ndo msikiti mkubwa ulijengwa na msikiti mzuri na kisima cha maji kilipatikana. Sasa mimi naamini tumekusikia, lakini tumwachie Mwenyezi Mungu. Inawezekana vile vile basi mahitaji yako yote kupitia Mwenyezi Mungu yakapatikana. Lakini wakati huo Sheikh Mazinge alikuwa anataka kulia, mimi machozi yalikuwa yananitoka pale kiangalia. Sasa kazi kama hizi Waislamu tupo tunachangia katika maeneo mbalimbali, mimi mwanasiasa. Sasa jana tu mimi mke wangu amekwenda kuchangia kule mabati karibuni 50. Sasa nikasema sasa huku tunapeleka vitu vingine, lakini katika jambo kubwa kama hili la Mwenyezi Mungu tunafanyaje? Lakini niseme mimi nimelipokea. Kuna maeneo kwa naambia ofisi, naangalia na ofisi yangu pale mjini moja, napata majibu sasa hii ofisi itatosha na nimwachia pale, ataweza kufanya mambo mengine, lakini namba yako ya simu ninayo, na kwa sababu ya shekhe hapa basi niseme nimesikia, lakini amini kwamba mambo yatakwenda vizuri kwa uwezo wa Mungu. Asante sana.
Ndugu mgeni rasmi, moja ya changamoto kubwa ambayo mara zote zimekuwa nikikabiliana nazo ni ukosefu wa vifaa vya kazi na vitendea kazi, lakini pia ni kuwa na ofisi ama jengo ambalo litakuwa rasmi, litafanya shughuli kwa masaa 24. Hii najua hamjui nayopitia, mfano kazi zote na shughuli nafanyia chumbani kwangu. Kwa wale ambao washawahi kuja nyumbani pale wanajua chumba changu ndio ofisi yangu hiyo hiyo, na godoro liko hapo hapo. Kwa kuwa inanilazimu niende kuchukua tukio haraka na kurudi nyumbani haraka nirushe huku, wakati mwingine sijamaliza hata kuchukua tukio, mwenye kamera anza kukupigia simu, bwana vipi, muda bado? Hizi ndo changamoto za hivi vifaa, kwa sababu unachukua vifaa vya watu na kodi, lakini mwisho wa siku muda ukifika ule unapigwa simu, urudisha haraka kamera ya watu.